Kwa mujibu wa mwandishi na mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania, Shaffih Dauda, ameweza kuthibitisha kuhusiana na Victorien ADEBAYOR kuweza kusinya mkataba wa miaka miwili ndani ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Unafahamu kumekuwa na taarifa hizi kwa muda mrefu sana, na hata hivi majuzi kwenye mchezo wa Taifa Stars wakicheza dhidi ya kikosi cha Niger, unafahamu vile ambavyo Victorien ADEBAYOR alikuwa akiimbwa na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na by the way, ilikuwa ni muda mrefu sana tangu pale ambapo Wekundu wa Msimbazi Simba walipokutana na US Gendarmerie, ndipo ambapo tetesi nyingi sana zilianza kuzungumza kutokana na kiwango kikubwa ambacho aliweza kukionyesha nyota huyu wa kimataifa kutoka Niger. Mambo yako hivyo. Shaffih Dauda anasemaje? Kuna chanzo kinasema Victorien ADEBAYOR yupo mbioni kujiunga na Simba Sports Club kwa mkataba wa miaka miwili. Ni akiweza kuzungumza ameweza kuandika kuhusiana na hilo na bana ni kuhusiana na ADEBAYOR kuweza kusaini mkataba wa miaka miwili ndani ya klabu. Yuko mbioni kuweza kusaini mkataba wa miaka miwili ndani ya klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba. Ila baada ya kutoa taarifa hii, Shaffih Dauda ameweza kuwatahadharisha wana Simba bwana kwamba nyota huyu ni wa kawaida sana, lakini kama wanakubaliana na hayo basi mambo ni safi na mambo kama hayo. Kiwango cha ADEBAYOR kimewatia mashaka mara baada ya mchezo dhidi ya kikosi cha Taifa Stars kwenye mchezo wa hivi majuzi. Attacking midfielder huyu kutoka Niger ana miaka 26 pekee hivi sasa, anacheza kwenye klabu ya soka ya RS Berkane mara baada ya kuitumikia klabu ya soka ya US Gendarmerie kutoka pale pale kwao. Yes, ipo hivyo, kutoka pale Niger, inashiriki ligi ya Niger pia. Yeah, ipo hivyo. Na baada ya hapo akahamia kwenye klabu ya soka ya RS Berkane ambapo anakipiga hivi sasa na mambo yako hivyo. Kwa hivyo hivi sasa anatajwa kuweza kujiunga na klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba. Yuko mbioni, na unafahamu kumekuwa na tetesi nyingi kuhusiana na Simba Sports Club kuwacheza wachezaji wake wengi sana, ikiwemo attacking midfield, akiwemo pia Pape Ousmane Sakho ambaye amekuwa akitajwa sana hivi karibuni kwamba ameomba kuondoka ndani ya klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba. Pia Banda ni mchezaji mwingine ambaye anatajwa kuweza kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hivyo pengine bana ADEBAYOR akaweza kujiunga na Simba Sports Club. Unakizungumziaje kiwango cha Victorien ADEBAYOR kwa namna ambavyo amemtazama kwa mchezo wa juzi? Je, itakuwa ni chaguo sahihi kwa Wekundu wa Msimbazi Simba? Andika kile ambacho unakifikiria, subscribe kama bado hujafanya hivyo, endelea kutufuatilia kwa habari nyingi zaidi za kimichezo.